Ndiyo, ni Alhamis ya siku nyingine, Alhamis ya mwisho ya mwezi wa sita, ni tarehe 25 ya mwezi huu mwaka 2020. Karibu mtazamaji wa Dar24 popote pale ulipo, hii ni Dar24 Magazeti, bila shaka ubuheri wa afya. Naitwa Mercy Mbaya, nitakufahamisha ni habari gani ambazo zimepewa uzito katika magazeti yetu fikia studio kwa siku ya leo kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Endelea kufurahia maisha yako ukiwa na Kopa Fasta. Ukiwa wewe ni mwanachama wa Kopa Fasta na mfanyabiashara, basi una uwezo wa kupata mkopo hadi shilingi milioni 5 muda wowote utakaohitaji ukiwa na simu yako kiganjani mwako. Wapigie 074 202 47 47 upate maelekezo namna gani unaweza ukaanza kunufaika na Kopa Fasta. Wao wanakuambia tukue pamoja kiuchumi, na kigezo nambari 1, uwe ni Mtanzania na uwe na kile kitambulisho cha utaifa kile cha NIDA. Changamkia fursa hii sasa ili usipitwe na Kopa Fasta. Waswahili wanakuambia unalala maskini unaamka tajiri, lakini mimi nakwambia inategemea kabla ya kulala ulifanya nini. Jana bilionia mpya Mtanzania alitangazwa Saniniu Laizer baada ya kuchimba madini ya Tanzanite na kuiuzia serikali. Lakini watu wamesema alilala maskini juzi akaamka jana tajiri. Mimi nakwambia ilitegemea alilala akiwa amefanya nini. Unaambiwa alichimba mgodi huo ambao una urefu wa mita 1800, lakini alikuwa akiuchimba tokea mwaka 2015 na leo hii ni 2020. Unaweza kuona kabla ya kulala alifanya nini. Mwananchi ndio gazeti ambayo inatufungulia Dar24 Magazeti. Habari ambayo wameipa uzito wanakuambia bilionia mpya Mererani. Ni habari ambayo imejitokeza karibu magazeti yote siku ya leo. Lakini wao wanakuambia pata mabilioni ya shilingi kwa kuiuzia serikali mawe ya Tanzanite makubwa zaidi duniani. Magufuli aamua yawekwe makumbusho ya taifa. Ni habari katika ukurasa wa 4, na habari picha inamuonyesha waziri wa madini Doto Biteko akiwa kushoto akipokea vipande viwili vya madini ya Tanzanite kutoka kwa mchimbaji Saniniu Laizer aliyeiuzia serikali kwa gharama ya bilioni 7.7. Habari nyingine, RPC Arusha aliyeonywa na JPM ahamishiwa shule ya polisi Moshi, ni katika ukurasa wa 5. Lakini wadau walaani kufungiwa gazeti la Tanzania Daima, imekuwaje utafahamu katika ukurasa wa 3. Wanawake wanaosaka urais Zanzibar wafikia watatu, ni katika ukurasa wa 2. Lakini wabunge Chadema wamshangaa Dkt. Tulia kwa nini, utafahamu katika ukurasa wa 4. Sambamba na hiyo, polisi yavamia mkutano wa watetezi wa haki za binadamu, imekuwaje na ni wapi, utafahamu katika ukurasa wa 3. Mwananchi kwa Alhamisi ya leo, jipatie nakala yako. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari ambazo wamezipa uzito, Lowassa na mkewe wamdhamini JPM, ni habari katika ukurasa wa 2. Lakini mchimbaji mdogo alamba bilioni 7, utafahamu katika ukurasa wa 2. Pia imejitokeza kwenye magazeti yote ya siku ya leo, na habari picha ni ile ambayo inaonyesha makabidhiano baina yake na waziri wa madini. Waliosamehewa na Magufuli Arusha waondolewa, ni wakina nani, utafahamu katika ukurasa wa 3. Na maiti za vichanga zapotea kiajabu hospitali ya mkoa, ni habari ya kustaajabisha hii, utafahamu undani wake katika ukurasa wa 3. Imetokea huko Rukwa. Upande wa michezo, Yanga na Morrison filamu inaendelea, utafahamu nini kimejiri kwa sasa hivi katika ukurasa wa 24. Nipashe Mwanga wa Jamii, jipatie nakala yako kwa siku ya leo. Mtanzania Fikra Yakinifu wameandika msoto miaka 9 wampa ubilionea. Ni mchimbaji mdogo wa Tanzanite ambaye vipande viwili vya madini hayo vimebadili historia ya maisha yake. Rais Magufuli apige simu kumpongeza. Waziri Biteko asema ukubwa wa mawe hayo umeweka historia duniani. Atoa maagizo mazito, aeleza mchango wa wachimbaji wadogo. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Unaona hapo ni kwa jinsi gani alijitahidi kufanya kazi kwa miaka 9. Yani alikuwa mchimbaji kwa miaka 9, lakini mgodi huu ambao amepata Tanzanite unaambiwa alichimba tokea mwaka 2015, kwa hiyo ni kama miaka 5 hapo. Mwangu wa JPM waendelea kupukutisha viongozi Arusha. Utafahamu ni wakina nani wamepukutika sasa hivi katika ukurasa wa 3, na Dkt. Mwinyi na wenzake warudisha fomu Zanzibar, wengine waendelea kuchukua. Ni undani wa habari utafahamu katika ukurasa wa 3. Saa 30 za Zitto kusota mahabusu utazifahamu katika ukurasa wa 4 na nini kilisababisha. Jipatie nakala yako Mtanzania Fikra Yakinifu kwa Alhamisi ya leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wameandika deni la Tanzania Benki ya Dunia ni himilivu. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 2. Lakini RC aagiza walioiba maiti za watoto hospitalini wasakwe. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 7.
Kabudi amesema tuliipigia kura Kenya UN. Tafahamu katika ukurasa wa pili, na Kenya ilishinda hapo dhidi ya Djibouti. Lakini makamanda wa polisi na TAKUKURU Arusha wang'oka, utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Jiwe kubwa la Tanzanite lapatikana Tanzania ni katika ukurasa wa pili, sio habari ngeni hii. Lakini kwa habari picha Habari Leo wao wameandika gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florence Luoga akimkabidhi mfano wa hundi yenye thamani ya bilioni 7.7 kwa mchimbaji mdogo wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer hapo jana. Majira, gazeti huru na kila siku, habari ambazo wamezipa uzito katika ukurasa wake wa kwanza, wanakuambia CCM Mbeya yashtukia hujuma uchaguzi mkuu, yapata taarifa za wanaofanya vikao vya siri kuvujisha mikakati ya ushahidi kwa viongozi wa upinzani Mbeya, yaapa kuchukua hatua kali. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Mchimbaji mdogo Tanzanite yatambuliwa kuwa bilionea ni katika ukurasa wa 4 pia. Lakini Zitto na Bwege na wenzao 6 waachiwa Lindi ni katika ukurasa wa 4. Lowassa na mkewe wajitokeza kumdhamini Rais Magufuli ni katika ukurasa wa 3, na TLP kushirikiana na vyama vitakavyomuunga mkono JPM ni habari katika ukurasa wa 17. Viongozi waliopuuza agizo la Rais Magufuli la amani ni katika ukurasa wa 11. Lakini Mkude Morrison kukosa mechi 2. Habari zaidi utafahamu katika ukurasa wa 23. Majira, gazeti huru la kila siku, jipatie nakala yako kwa siku ya leo. Uhuru ukweli daima wanakuambia hapa kazi tu ya JPM ya muibua bilionea ni mchimbaji mdogo Laizer wa Manyara aliyelala maskini akaamka tajiri kwa madini ya thamani ya shilingi bilioni 7.7. Mwenyewe amshukuru Rais Magufuli, ampigia simu kumpongeza. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini wasomi wasifu wakisema ni matokeo ya jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuhakikisha rasilimali zilizopo zinanufaisha Watanzania. Na kuna uchambuzi hapa wa habari hii, wanakuambia kwa thamani ya madini aliyoyapata Laizer anaweza kwenda showroom akanunua pikipiki kwa ajili ya bodaboda, huku kila mmoja akinunua kwa shilingi milioni 2 anaweza kupata pikipiki 3,850. Lakini hii pesa aliyoipata hii bilioni 7 ni nyingi. Kama Laizer akiamua kuzitumia zote kwa kiwango cha 500,000 kwa siku, atadumu nazo kwa miaka 42 na ndipo zitaisha. Pia anaweza kununua gari aina ya Range Rover zenye thamani ya shilingi milioni 238. Utafahamu undani wake, jipatie nakala yako Uhuru kweli daima kwa siku ya leo. Polepole afanikisha CCM Mbeya kupata mamilioni. Ilikuwaje? Utafahamu katika ukurasa wa 3. Uhuru kweli daima, jipatie nakala yako. Jamvi la Habari gazeti lako wameandika Tanzanite ya kipekee yamtajirisha Masai. Ni Saniniu Laizer aliyechimba mawe mawili ya kilogramu 14 kwa ujumla. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. JPM ametukomboa vijana, mwenyekiti wa UVCCM Kibaha mjini atoa ya moyoni. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari, jipatie nakala yako kwa siku ya leo. Na Kassim Majaliwa amesema tunashughulikia changamoto bila kujali itikadi za chama, ni katika ukurasa wa 5. Jipatie nakala yako kwa siku ya leo, Jamvi la Habari, uweze kufahamu kwa undani wa habari hizi na nyingine ambazo zimejitokeza katika kurasa za ndani. Ndio nao tuhitimishia Dar24 magazeti. Shukrani sana kwako wewe unaendelea kutufuatilia hasa kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunapatikana at Dar24 News. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe channel yetu hii ya YouTube at Dar24 Media. Naitwa Mercy Mbaya, sina la ziada kwa asubuhi ya leo, nikutakie wakati mwema.